Karibu Tuzo Online.
45 akarudishiwa Aden Rage, swala la Mbuyu Twite na Simba likaishia pale. Kwa hiyo ilishatokea mambo mengi, ishatokea mazongo ya Morrison ya huku na huku. Yapo hayo, ishatokea swala la Mrisho Ngassa, tunaikumbuka? Yes, ikatokea swala la Ibrahim Ajibu. Kwa hiyo hivi vilabu vya Kariakoo tunajuana, ndio maana kesi haziendagi wapi? Mahakamani. Sio nzuri. Juzi hapo mara tumehujumia mechi yetu, tunajua. Kwa hiyo sisi tunajipanga kimya kimya. Kwa hiyo kuna siku atajisahau na yeye atapigwa za kooni, tumemaliza.
Mlihujumiwa na nani?
Sio nzuri. Kwa hiyo hivyo vitu vipo vya Kariakoo, kwa sababu wote tumezaliwa Kariakoo na watoto wa mjini tunajuana. Hadi wewe umezaliwa Kariakoo.
Kwa mmeridhia aondoke jenerali?
Aondoke. Unajua ng'ombe akifika mtoni hawezi kuzuiwa kung'ang'anizwa au kubembelezwa kunywa maji kama ana njaa. Moses Phiri ameandika barua mwenyewe kwenda kwa management, unaona nzuri, kwa ajili ya kuomba kuvunja mkataba wake. Mimi namzuiaje Dr. Mohamed Hamisi? Au CEO Imani Kajura anamzuiaje? Au Trageni namzuiaje? Au mwenyekiti wetu Mangungu anamzuiaje? Hawezi kumzuia. Kama ameona yeye hawezi kucheza Simba basi ataondoka. Watakuja wanaoitaka Simba watacheza. Simba ni brand kubwa brother. Ina miaka 80 plus. Nishakwambia Simba ni kubwa zaidi ya mtu yoyote. Ndio maana unaona Chama leo kakosea, kapewa, kasimamishwa leo. Unaona? Kapewa na kamati ya maadili, wanachakata kwa ajili ya kushughulikia swala lake na watakuja na adhabu kamili dhidi ya mchezaji huyo. Kwa kikubwa ni kwamba hakuna mchezaji ambaye yuko juu ya klabu. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kubehave na kuweza kuishi kwa matakwa ya mkataba wanavyotaka na kufuata matakwa ya klabu wanavyotaka, waheshimu mkataba waweze kwenda sambamba na klabu ya Simba.
Dr. Mohamed, suluhu ya 2-2 dhidi ya KMC. Matokeo haya mmeyapokeaje kama mashabiki wa Simba ambao leo mlidhania kwamba mambo yangekuwa vizuri?
Niamkie kwanza.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Zawadi ya birthday umenichokoza mwenye zawadi ya birthday.
Nitakuandalia keki nitakuletea, usijali.
Tuambie mlivyopokea matokeo.
Tumepokea vibaya kwa sababu hatukutarajia matokeo kama haya. Tutarajia leo tushinde, tumalize mechi ya leo au mechi, tufunge mwaka tukiwa na happy, twende Christmas pamoja na mwaka mpya tukiwa na furaha, lakini very, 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 very good, very sad enough tumeweza kupoteza mchezo, maana yake tumepoteza alama mbili, tumedraw moja. Kwa hiyo hatukutegemea, tunajisikia vibaya, tutarajia kushinda lakini imeshindikana kwa sababu ya wao walikuwa bora sana kwenye kudefense, kwenye kufuata transition, kwenye kuataki, mbinu zao zilikuwa bora zaidi yetu sisi, wametuadhibu. Yes, tumejutia zile nafasi ambazo tumezipata, tumeshindwa kuzitumia kuzifunga. Bareke nafasi za wazi na golikipa anakosa goli. Kwa hiyo tumeangushwa na wachezaji wetu wenyewe.
KMC ni mpinzani wa aina gani? Mmekutana naye raundi hii 2-2, lakini pia rekodi zinajirudia msimu ulioisha kabla hamkwenda Malawi pia mlisuluhu naye kwenye mchezo wa ligi.
Ni mpinzani mgumu, haijawahi kuwa mechi nyepesi ya Simba na KMC, haijawahi. Ni sawa na Simba anapokutana na Kagera Sugar, ni sawa na Simba anapokutana na Mungu, haijawahi kuwa ni mechi nyepesi. Ni always huwa ni mechi ngumu, unaelewa? Ni sawa na Simba anapokutana na Yanga au na Azam, mechi huwa ni ngumu sana. Sio mechi, na mimi niwaambie watu leo ni mechi ngumu sana. Tuende kucheza kwa jihadi. Very bad enough wachezaji wetu hawakutambua hilo, wengi hawakuwa na ile spirit ya hali ya juu. Leo tempo ilikuwa chini sana tofauti na mchezo uliopita. Morali haikuwa juu. Work rate na beat haikuwa kwenye performance ile ambayo tunaijua ya kiwango cha asilimia 90 mpaka 80. Kwa hiyo kama leo wachezaji wote wamekuwa na ile work rate kubwa ambao walitoa kwenye mechi ya Wydad, tulikuwa tunaondoka na matokeo. Lakini pia umakini leo haukuwa kwenye asilimia 100, hasa kwenye eneo la kuzuia defensive lineup, hasa kwenye eneo la back four pale kwenye center back. Kulikuwa na makosa ya kujirudia pale kati ya Shemaruni pamoja na Enoch Inonga kwenye eneo la mbele, ambao possibly ndio amepelekea goli la pili kama unakumbuka. Hata goli la kwanza hivyo the same. Kwa hiyo binafsi walikuwa bora, walistahili kushinda, lakini pia kwenye eneo la kiungo hatukuwa bora kwenye kufanya marking pamoja na transition ya kuataki, lakini pia transition to defensive, kuzuia quick transition. Yaani lile umbo unalotengeneza wewe baada ya timu ikiwa imepoteza mpira kwa haraka, lile umbo letu lilikuwa ni irregular au ni polygon. Unajua maana polygon? Polygon ni umbo ambalo halina shape maalum, yani halieleweki. Kwa hiyo you have to choose a figure, yani unakaa kwenye figure gani, kwenye figure ipi wakati timu yako ikiwa inashambulia, and you have to choose unakaa kwenye figure ipi wakati timu yako ikiwa inashambulia, yani wewe ukiwa na mpira, unaelewa? Yes, kwa hiyo ndio ambayo tumefeli leo kwamba tulikuwa tuna shape maalum wakati timu yetu ikinyang'anywa mpira tunaenda holela holela, huyu anaingia na huko anaingia, matokeo yake tunapigwa counter, watu wana score. Lakini kitu kingine ni namna ambavyo eneo letu la mbele striking area kuanzia side 10 namba 10 alipokuwa na Dum Bareke namba 9 pamoja na Saido. Unaona ambavyo tumetengeneza nafasi 11. Katika nafasi 11 mbili tu ndio tumeconvert kwenye goli. Maana yake kuna shida kwenye eneo la finishing. Bareke ni mtu ambaye amekosa umakini sana. Ni mtu ambaye makosa yake yakujirudia kila siku. Pamoja na kufunga leo goli moja, lakini bado haitakiwa afunge zaidi ya goli moja leo. Haitakiwa aondoke na hat-trick leo, lakini ametukosesha magoli ya wazi. Yeye na golikipa anakosa goli, maana yake ametunyima ushindi wa Simba.
Shukrani sana.
Kila la heri.
Kwa sababu ukiangalia mechi za kimataifa za Simba Wanacheza vizuri. Mechi za nyumbani hawachezi vizuri. Maana pale kuna kidharau fulani kitakuwepo kwamba hii timu ni ndogo, tutaifunga muda wowote. Kwa hiyo shida inapoanzia ndo hapo. Yeah.
Bado mnaamini Simba kubwa kuliko mchezaji yoyote?
Mimi naamini sana. Na ile aliongea mpaka bosi mwenyewe. Alisema Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote. Sio Tanzania, duniani. Na mimi naliamini na nasisitiza Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote kwa sababu ni taasisi ambayo ni kubwa sana. Yeah.
Kuhusiana na sakata la Chama, nyinyi kama mashabiki mmelipokeaje?
Kwa wenzangu siwezi kuwasemea, ila kwa mimi nimefurahi. Na ikiwezekana akiondolewa moja kwa moja sio mbaya. Kwa sababu lile kwa mimi binafsi naweza nikatafsiri kwamba lile ni jipu. Sasa unapolitumbua jipu lazima usikie maumivu. Ila ukishasafisha, ukishapona umepona. Yeah.
Chama jipu.
Chama jipu Simba. Yeah, Chama jipu Simba.
Kwa nini?
Alifeshwa sana vitu ambavyo hakustahili, alipewa ukubwa wa kupitiliza. Ikafika hatua sasa ikawa yeye ndio kama Simba pia anajua yeye ndio Chama, bila yeye Simba haiendi. Na maana bila Chama Simba haiendi. Sasa viongozi wakifikia hatua ile ni vizuri zaidi ukamtoa Chama, ukamchukua mchezaji ambaye anamzidi Chama, ukamweka pale akafanya kazi. Nasi tukafurahi.
Huo kubwa alipewa na nani?
Sisi wenyewe na viongozi. Yeah, tulimpa ukubwa. Yaani kwa kifupi na Simba wote tulimpa ukubwa Chama. Sasa ni muda wa kumvua ukubwa wake, asogee mbele ya safari, atafute mtu mwingine afanye kazi pale. Maisha
Akienda kule aitwa kumeni
kule ameenda wengi kina nani, akina Mkude, kina nani amekwenda kule. Hiyo sio tatizo. Yaani kinachotakiwa sio kuangalia wale. Wala sio kumwangalia Chama inaenda wapi. Kinachotakiwa kuangalia Simba inahitaji nini. Sio kuangalia akitokea kina kule itakuwaje. Kinachotakiwa kumtoa yule, kumleta zaidi ya yule. Yaani unamtoa yule, unamleta zaidi ya yule.
kama Faisal.
Ikipendeza ndio wachezaji wenyewe wazuri hao. Haina haja kuhangaika sana kwenda mbali huko. Unamshawishi Faisali. Hii timu ndio kuwepo hii haina mvuto, haina mashabiki. Faisali anataka mashabiki. Sawa? Anataka naye aseme muda wote. Hamna huku. Ni swala kuongea naye tu kumvuta kule Msimbazi. Anajua kufanya kazi kule, unachelewa tu huku sasa hivi. Yeah.
Faisal yuko anachelewa.
Anachelewa tu. Yaani hapo kinatakiwa kuongea na Faisali. Na Faisali tu. Hii timu ina wachezaji wengi sana. Kama Faisali, kina Akaminko, kina nani. Unaongea nao unavuta, sio mpaka uende mbali, wachezaji wako hapa hapa.
Unaweza ukachukua hata Pacome.
Ikipendeza, si bosi yupo na bosi sana hela. Tajiri wa Afrika yule wa 12 ana hela yule, anaenda kampa Pacome hela akaja Simba. Wala haina shida yoyote.
Unasema kwamba
Ndio ilivyokuwa. Tajiri wa Afrika yule anaweza kumchukua Pacome akamweka pale. Kwani Benchika kanchukua nani? Sema mchukua yeye. Talipa mimi na mwekele pa Benchika. Anaweza kafaa Pacome, sijui kwa Faisali, kwa kina Akaminko, kwa kina nani, mtu yoyote yule. Ana uwezo wake, amua tu anaweza. Mlete fulani, mlete fulani. Na anakuja pale.
shukrani.
Hapa moja.